Shida zingekuwa sumu, hata mimi nisingekuwepo, nisingekuwepo. Ulifika wakati mgumu, shida ni kama zinaletwa na upepo, halijaisha hili linaingia hili. Ndugu zangu, shida nyingi zipo, ni Mungu aliyenisaidia. Rafiki zangu, mateso mengi yapo, ni nani atakaye kusaidia? Kumbuka kuna wakati unaugua, tena unazidiwa, unakosa hata wa kukusaidia. Kumbuka kuna wakati tunasafiri, tena zipo ajali, ni nani atakaye kusaidia? Ombi langu kwako Mungu, kabla sijakanyaga mahali, ukanyage wewe kwanza. Ombi langu kwako Mungu, kabla sijatembea mahali, utembee wewe kwanza. We uliye na rehema na neema, mwingi wa huruma Baba, ninaomba usiniache. Wewe kisima cha uzima, wewe maji ya uzima, ninaomba usiniache. Baba, usiniache, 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 usiniache Mungu wangu, usiniache, ninaomba usiniache, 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 usiniache Mungu wangu, usiniache, ninaomba usiniache. Kumtegemea mwanadamu kwanza hakuna umuhimu, ni sawa na kusalimu sanamu. Kuliabudu sanamu ni kutwanga maji kwenye kinu. Fungua akili usitekwe ufahamu. Anaweza kusema na kupenda, kumbe tayari ana magonjwa. Lengo lake hata wewe uwe kama yeye. Zamani alishatendwa na ndoa ilishavunjwa. Lengo lake hata wewe uishi kama mwewe. Kumbuka hata kama wewe ni msomi, huwezi kuyajua ya moyoni mwako. Ni nani atakaye kusaidia? Kumbuka wapo wanaoweza kujiua, nao hawaoni haya kukua. Ni nani atakaye kusaidia? Ombi langu kwako Mungu, kabla sijakanyaga mahali, ukanyage wewe kwanza. Ombi langu kwako Mungu, kabla sijatembea mahali, utembee wewe kwanza. We uliye na rehema na neema, mwingi wa huruma Baba, ninaomba usiniache. Wewe kisima cha uzima, wewe maji ya uzima,